Jinsi ya kusimamisha chuchu. Kama wewe ni mwanadada pale hivyo, unasumbuliwa na chuchu zako, chuchu si kupenda kwa mtu by the way chuchu kuanguka, na inaeleweka, ni maumbile Mungu alituumba, ama Mungu aliumba akina dada, chuchu zao zitafika mahali, kama zilikuwa zimesimama, itabidi ifanye nini? Yes. So kama unasumbuliwa na chuchu zako, nasikia kuna wengine chuchu zikishaanguka, unaanza kuumwa na mgongo, sometimes ukifua pia inakuwa ni shida, unapata badala ya kufua nguo, umeanza kufua hizo chuchu. Hiyo shida inakuja kuisha kwa sababu niko na dawa hapa hivi. Now, hii dawa ni vile vitu tu ambavyo uko nazo kwenye nyumba yako na they are readily available. Achana kutumia madawa, sijui unadungwa wengine, hizo achana nazo kabisa. Hii dawa ambayo naenda kukuonyesha ni ya free, ni zile vitu tu ambazo uko nazo kwa nyumba yako. So kitu ya kwanza, make sure unaoga vizuri kabisa, unaoga mwili, unang'arisha kabisa, chuchu unasugua vizuri, zinang'ara. Kisha chukua mafuta ya kupika. Yes, salad, hii salad hii. Usichukue ile solid, usichukue hiyo solid hapana. Chukua salad vizuri, paka kwenye chuchu lako la kwanza na pia chuchu lingine paka hiyo salad. Kisha chukua chumvi. Ukishachukua chumvi, paka kwenye mkono hivi, na ukumbuke unaongeza salad kidogo kwa hiyo chumvi. Unafanya hivi, then unapaka kwa chuchu la kwanza, then unachukua chumvi na kasalad kidogo, unasugua, unapaka kwenye chuchu la pili. Now, sasa hapa ndio climax ya hii mambo yote kufanya chuchu zako ziweze kurudi kabisa. Chukua kitunguu, usichukue ile ya matawi, chukua ile yenye inakaa kama tunda, kata katikati. Kisha kata katikati, anza kupaka hapo kwenye chuchu, ukifanya riswa. Tena unaendelea kupaka, unafanya riswa. Then unaenda kwenye hili chuchu la pili pia unalipaka kabisa, unapaka side, as in, unapaka kuanzia huku hadi huku mwisho yake, ukisema riswa. So ukifanya hivyo, yafaa kuwa unafanya hivyo kwa siku 7 mfululizo. Ukifanya hivyo mambo